Naitwa Rukia Abubakar Mohamed, natokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ni katibu wa wilaya ya Chake Chake Pemba. Kwenye mafunzo haya leo ya PEGAO ambao kwa kushirikiana na TAMWA yaliyokuwa na lengo la kuonesha ni kwa jinsi gani washiriki kutoka vyama mbalimbali vya siasa kunakuwa na usawa wa kijinsia ndani ya vyama vyao na jinsi gani wanawake wataweza kushiriki katika nafasi mbalimbali kwa kutambua jinsia yao na umuhimu wao katika kushiriki katika nafasi hizo. Nikiongelea kwenye chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwenye sera na ilani yetu imempa nafasi mwanamke ya hadhi ya juu kwamba anaweza kuwa kiongozi. Ukiachia hilo tu, muundo wetu wa chama, structure yetu, tunakuwa tuna chama, alafu kunakuwa kuna na mabaraza ambapo kunakuwa kuna baraza la wanawake, baraza la vijana na baraza la wazee. Baraza la wanawake ukiachia mbali kwamba ni wanawake peke yao, lakini pia baraza la vijana kunakuwa kuna utaratibu kwamba kama mwanamke atakuwa mwenyekiti basi katibu anakuwa wa kiume. Lakini pia kwa wazee tunakuwa iko kama ilivyo kwa vijana. Lakini si hilo tu, kwenye nafasi mbalimbali zilizoainishwa kikatiba za kugombea hazikumtenga mwanamke kwamba hii nafasi hii anaweza kugombea mwanamke tu au hii mwanamume tu, inakuwa ni fursa sawa. Lakini kuna mapungufu kidogo kwenye katiba tumeona, lakini si chama changu tu, ni vyama vyote almost, kwamba tunaweza kurekebisha haya mapungufu machache, kuona sasa ule usawa wa kijinsia unakuwa uko sawa sawa, kwamba ile 50 kwa 50 inaweza kufikiwa. Lakini pia mafunzo haya, tukija kwa mafunzo sasa kiujumla, yameweza kutuwezesha kama wanawake wachache tuliopata nafasi hii kwenda kuwafundisha au kuwatoa woga, wasiwasi wale wanawake wenzetu kwamba tuna uwezo wa kushiriki kumbe katika nafasi za uongozi na kuweza kutetea haki na maslahi yetu katika si tu ndani ya chama lakini kwa taifa kwa ujumla. Nipende kuwashukuru PEGAO kwa hilo, lakini pia niahidi kwao kwamba yale mapungufu ambayo tuliyasema leo kwamba tutayarekebisha, na tulishawahi kufanya hivyo kwenye mafunzo mbalimbali tukishirikiana na katibu wetu mkuu wa chama taifa Mheshimiwa Catherine Ruge, mafunzo ambayo tuliwahi kupata kutoka kwa IRI kwamba tunayo hayo mapungufu na tunaenda kuyaweka sawa kwa kushirikiana na uongozi wa kitaifa, kwa sababu mabadiliko ya katiba hayafanywi leo na kesho, ni mchakato unaokwenda taratibu, lakini tunaahidi kwamba tutakuwa na usawa wa asilimia 50 kwa 50 ndani ya chama chetu.